Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue kwamba dunia ilipofika imefika mahali pabaya sana. Dunia imemeza maaskofu, dunia imemeza wachungaji, imemeza hata watu ambao wameokoka vizuri. Unakuta mwanzoni alipookoka aliipokea imani kwa nguvu na kwa moyo na kwa tafakari zake, mpaka jamii ilikuwa inamtamani. Lakini kadiri dunia inavyoenda akaona anachelewa sana, kwa sababu mambo ya kimungu ni kana kwamba unachelewa, hayakuonyeshi kwamba wewe uko sawa na wengine. Mambo ya kimungu yenyewe yanaenda taratibu, na pia Mungu huwezi ukamfananisha na ulimwengu. Mambo ya Mungu huwezi ukayafananisha na ya ulimwengu. Lakini hii dunia tuliyonayo imemeza wachungaji, imemeza maaskofu, hata watu ambao walikuwa wameokoka kutoka mioyo yao ya ndani kabisa. Jambo hili nimeamua kulizungumza ni kwa sababu ya makanisa yalipofikia, ya madini, mpaka tunasema madini ni madini ambayo hayafai. Dini zilipofika zimefika mahali pabaya. Ni kizazi ambacho sielewi Mungu huko akina kitazamaji. Unakuta ni mwanadini, unamkuta ni mtu aliokoka, lakini fedha imemgeuza kiasi cha kwamba awe ni mchungaji, askofu, imebadilisha kabisa wokovu wake. Tamaa imekuwa ni kubwa ndani yake. Shetani ameingia makanisani kuwafarakanisha watu kwa ajili ya fedha. Wako tayari kugombana kwa ajili ya fedha, wako tayari kupelekana polisi, mahakamani kwa ajili ya fedha, wachungaji. Sasa ikiwa wachungaji, maaskofu ndizo kazi mnazozifanya, akati mwito kabisa ambao Mungu aitaka watu muufanye au wachungaji muendelee kuwasaidia watu, haukuwa ni nyie kugombaniana makanisa, haukuwa ni nyie kugombaniana fedha, haukuwa nyie kupelekana kwenye vituo vya polisi, kupelekana mahakamani, haikuwa hivyo. Lakini kizazi tulicho nacho hiki kinatisha, mpaka sisi ambao ni wadogo tunaangalia kwamba nimtazame yupi ndiye awe mfano wangu, nimwangalia askofu gani ndiye nitamani kuiga mwenendo wake. Unakuta ni hapana. Mmesahau ili andiko la Timotheo 6 na ule mstari wa 6, walakini utauwa ni pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Walakini utauwa ni pamoja na kuridhika, alafu ni faida kubwa. Viongozi mmeshasahau kwamba ukiokoka lazima uwe ni mtu wa kuridhika, sio wa mitamaa tamaa. Mmekuwa na tamaa za kuwa na washirika wengi, mmekuwa na tamaa za mali, hadi imefika wakati mnang'ang'aniana majengo. Mmesahau kwamba kufa mtakufa na hivyo vitu mtaviacha. Pelekaneni mahakamani, pelekaneni popote pale polisi, lakini jua hilo jengo nalong'ang'ania, kufa utakufa na utaliacha. Hawa washiriki ulionao na utawaacha. Wewe utakwenda kuhukumiwa tu, wewe utakwenda kuulizwa, kazi niliyokupa duniani uliifanya sawasawa? Yaani imekuwa ni kero, ni tamaa, ni tamaa. Fedha, fedha zimeondoa utu, zimeondoa wokovu, zimeondoa kitu cha thamani. Wokovu ni kitu cha thamani. Ngoja tuendelee. 6:6, Timotheo wa kwanza 6:6. 7, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kuondoka na kitu. Haya yote viongozi wetu, maaskofu wetu, wachungaji wetu, mmesahau kwamba kwa maana hamkuja na kitu na hamtaondoka na kitu. Hautaondoka na jengo, hautaondoka na mshirika, hautaondoka na hizo fedha. Utaua ni pamoja na kuizika. Kitu cha thamani itakiwa tutangulize utu mbele. Hadi imefika wakati mtu akiongea kama haya, mnaanza kumchunguza ni mtu aina gani, ana kanisa, ni mchungaji. Kama ana kanisa ni mchungaji, tayari mnamwekea ugumu, anatukana wachungaji, anatukana viongozi. Mmesahau kwamba matendo yenu ndio yaliyofanya nyinyi mkemewe. Matendo yenu mabaya, hila zenu, tamaa zenu ndio zinasababisha sisi tuongee.
Zinasababisha tuseme kwamba maaskofu, acheni kuwa na tabia kama hizo. Utauwa ni pamoja na kuridhika, tena ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu, pia tutarudi. Haturudi na kitu, yaani hatutaondoka na kitu. Mfano ni mmoja kwamba ni kweli, ni nani aliyekufa Tanzania hapa alizikwa na fedha au alizikwa na mali, alizikwa na gari? Unakuta hakuna mtu yoyote hapa duniani ambaye amewahi kufa alizikwa hata na shilingi 100. Unazikwa na nguo na zenyewe pengine wakati mwingine haikustahili tuzikwe na nguo, kwa sababu hizo nguo hatukuja nazo. Ni ile tu kwa ustaarabu, kwa utu, ndio maana tunazikwa na mavazi. Sasa kama unafahamu unagombania kitu ambacho sio cha thamani, hebu rudini kwenye msalaba, rudini huko mlikofika siko, rudini muangalie mlikotoka. Unyenyekevu ule wa mwanzo, rudini mkautazame na mkaanze upya, mpaka washirika waelewi kwamba tunaenda ni kanisani, tunaenda ni wapi. Mi nadhani rudi ulikokuwa, angalia wokovu wa mwanzo ulikuwaje na sasa ukoje. Hiyo itakusaidia sana. Mungu wa mbinguni akupe neema sana. Amen.